Wa miaka mingi na nampenda kama rafiki.
Waambie. Hata mimi nakupenda pia.
Kidogo tu. Na huyo hapa ni mme wangu. Mme wangu wa ndoa. Unajua wa miaka mingi pia. Unaona huyu ni baby Bolo. Kwa hivyo nataka hivi. Amani lazima idumu. Unanielewa? Sababu these are big people in this industry tunawategemea. Na wao kwenye kukosa
All and all, huu mwanamke wa Bolo. Bolo kila siku anasema enemy namba wake moja ni Obinna. Na huu mwanamke amependa kurepeat, Obinna ni rafiki yangu wa zamani, nampenda sana, na mume wangu Obolo, umewasaiki sheria ambao wanaguza hii kitu ni Bolo. Obinna ni wakuguza zamani. So what is this? What is this? Where you are a marriage woman, behave like a marriage woman. Bolo ako serious. Bolo apendi Obinna near his wife. Bolo apendi urafiki ya Obinna na bibi yake. Bibi ya Bolo, you should learn that. Bolo apendi uhusiano yako na Obinna. Hakuna reason yake. Hakuna wivu. Na hiyo ndio inatakikana kwa mwanaume. Nasikia watu na comment comment vibaya vibaya hapa, lakini Bolo iko sawa. Ya pili, kile nataka kugusia, hii watu wa kuenda, hao watu wa tishu. Nyinyi watu wa tishu kuna maneno. Hawa watu wa kwenda choo na tishu kuna maneno. Bibi ya mtu anavaa hivi. Bibi ya mtu anavaa hivi kwa party. Anavaa panti kwa party. Ako uchi hivi, paja zake inaonekana kwa party. Mkono zake zinaonekana. Matiti zake zinaonekana kwa party. Nyinyi watu wa tishu, natakikana ubadilishe mavazi yenyu. Ule ameolewa na ule hajaolewa, nyinyi watu wa tishu mko na shida. Sasa hizi ni mavazi gani? Mtu anavaa hivi na ameolewa. Si ungekuwa single boy pia ndio uvae vile unavaa. Alafu ukienda kwa comment section, watu wanaongea vibaya juu ya Bolo. Na Bolo ako right. Marriage man, married woman should have jealousy to his partner. Hiyo ni the first of my, that is the first of love. You should have jealousy. Kama uko na jealousy kwa bibi yako, au bibi yako iko na jealousy kwa kwako, hiyo ni mapenzi. Kwa sababu Bolo ako right kusema enemy yake number one ni Obinna. Na hataki Obinna kwa bibi, karibu na bibi yake. Na nyinyi watu wa comment section una comment vitu takikani. Eh? Hata kama ni jokes. Iko jokes zingine usicheze na bibi ya mtu. Iko jokes ambao usicheze na bibi ya mtu. Hata kama ulikuwa unajulikana kitambo. Hata kama ulikuwa friends kitambo. Iko vitu zingine fai. You should know that. Kuna vitu zingine haifai. Na hii kitu watu wanachukua kama mchezo, lakini itamea pembe.
na kutofautiana si vizuri. Kwa hivyo naomba
Itamea pembe. Watu wanachukua kama mchezo, lakini itamea pembe. Watu wanachukua kama mchezo, italeta kifo. Watu wanachukua kama mchezo, italeta divorce. You should know that. You should know that. So, Obinna, wachana bibi ya wenyewe, hata kama ulikuwa unapendana kitambo. Bibi ya Bolo, wewe pia vaa mzuri kama wife material.